Kwa nilimwandikia Rais Samia Suluhu Hassan barua katika muda wa wiki 2 tangu tumemzika Rais Magufuli. Kama kiongozi mkuu wa chama, kamati kuu ya chama changu ikasema, mwenyekiti, mwandikie Rais Samia, tafuta mawazo yake kuhusu kesho yetu, na sio kesho yetu kina Mbowe, kesho yetu ya Watanzania. Kwa I wrote to the president kwamba Mheshimiwa Rais, nchi hii bado kuna watu mioyo inavuja damu, kuna familia na watu binafsi wanalia, wana maumivu. Tunahitaji the national reconciliation, maridhiano ya kitaifa. Akajibu katika siku 3 za kwanza, rais alijibu barua ile akasema, natambua na niko tayari tuzungumze mambo haya. Tukapokea maamuzi yale na barua ile kwa mapenzi makubwa, tukasubiri yatokee. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12. Jana ilikuwa siku ya uhuru wa nchi yetu. 61 years of independence, ndio umri wangu Mbowe. I don't know if I look 61 or I look 41, ama I look 91, I don't know. It's your own personal judgment. Lakini I remember the 9th of December 2019 kwenye uwanja wa Kirumba Mwanza, alinipigia simu Rais Magufuli, my nemesis, akanishawishi sana niende kwenye mkutano wa uhuru, siku ya uhuru Mwanza. Nikakataa, akanisisitiza sana. Eventually I decided to go. Sasa mwenzetu Magufuli alikuwa na politics zake, akaniambia Mbowe, hapa utanifagilia kidogo. Nikamwambia hamna shaka mzee, wewe niachie, wewe nipe microphone, mimi nitaongea mambo yote ninayotaka. Sasa kumbe na wenzangu wamealikwa, kina Cheo, kina Lipumba, kina nani, kina Mti, nani, Shibuda na wengine. Basi wenzangu wametangulia pale, wanamsifia mzee, anafurahi kweli. Mimi nikawa mtu wa mwisho, akanipa microphone. Kirumba Mwanza, I'm talking to the audience kubwa pale na dunia inatusikiliza. Mimi siwezi katika maisha yangu ya utumishi hata siku moja, hata ukiniwekea bunduki ya namna gani shingoni, nikakwambia kijani ni blue, kijani is kijani and will remain kijani forever. Na nikamwambia Magufuli point blank, maybe wengine mmeshasikia. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, let me not deceive you. Nchi yetu ina matatizo makubwa. Watanzania wamegawanyika kwenye makundi, watu wana maumivu, watu wameumizwa. Reconcile this nation. Tumia nafasi yako kama rais wa nchi, patanisha taifa hili, tibu majeraha ya watu, ziba mishipa inayovuja damu. Nilimwambia black and white mbele ya watu. Akasema sawa sawa, lakini ukweli ilimkwaza sana, kwa sababu alichoniitia Mwanza ni kumfagilia mimi. I cannot do that. I'm sorry, Waswahili, sijui Waswahili, sijui wa Marekani wanaita I cannot be an ass kisser. Kwa nilikataa ujinga huo, nikakataa, nikamwambia ukweli, what I believe, what I believe. Kwa hiyo tukaongeza uadui, viwango vya uadui, mambo mengine yote tuyachane. Sasa Mama Samia baada ya kuzungumza naye na kutuandikia na kutujibu, tukawa tunasubiri tarehe ambayo atakuwa tayari tuzungumze. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita. Sasa hatuwezi tukasubiri indefinitely. Nikaanza country tour ya kupreach the need for a new constitution and the need for an independent electoral commission.
Nikiwa katika hiyo process ile wewe nadha, nikakamatwa Mwanza, nikafungwa kama kawaida yangu, mikono, miguu, pingu, usiku mchana, nini, nikapelekwa Dar es Salaam, nikafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea nikaenda kwenye ugaidi. Nimekaa ugaidini miezi 8 kwenye gereza la Ukonga, nikiwa nahifadhiwa sehemu wanaokaa wale wafungwa waliohukumiwa kifo, condemns wanaitwa, ambao wanasubiri siku yao ya kunyongwa, na mimi nikawekwa nao. But hilo tuliache, ni jambo jingine. Kesi Kanguruma mkanitetea, asanteni na Mungu awabariki. Na tangu niko gerezani yalikuwepo mawasiliano mimi nikiwa gerezani na utawala. Mimi nikiweka misimamo yangu na nikasema ninachokipigania gerezani, maanake kuna watu walinifuata gerezani wananiambia, bwana Mbowe, wewe hebu toa lugha tu nyepesi nyepesi, kauli nyepesi nyepesi ili tukuachie. Nikasema niko tayari, I'm ready to rot in prison kwa kile ambacho nakiamini. Na sifanyi kwa sababu natafuta sifa. I'm in prison kwa sababu wao wameni imprison. Nitaendelea kusimama kwenye upande wa haki. Basi yote yakaenda hivyo ndugu zangu, hadi ikafika tarehe 4 mwezi wa 3. Tarehe 3 mwezi wa 3, siku moja kabla sijaenda gerezani, kabla sijaenda mahakamani kuanza utetezi, jopo la mawakili wangu walikuja gerezani Ukonga wakitaka to finalize process zote za kimahakama na namna ya kuline mawakili, namna ya kuline mashahidi na vitu kama hivyo. Tukafanya kikao chetu mpaka saa 9 wakati wa kufungiwa gerezani. Wakati nakwenda kufungiwa, mkuu wa gereza akaniita ofisini kwake, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, leo usiku utapata ugeni. Usiku? Ndio, usiku utapata ugeni. Okay. Kwa hiyo usilale. Ya, gerezani tunafungiwa saa 9. Mtu anakuambia usilale usiku unapata ugeni, anajiuliza ugeni gani huo? Basi kweli nilipata ugeni. Sasa mambo mengine pengine nisiende kina sana, lakini nilipata ugeni ambao nililetea ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais na mfumo wake wameamua hawataki kuendelea na kesi hii, lakini Mheshimiwa Rais anaomba kukutana na wewe kesho ukitoka gerezani. I was like, mimi sijachagua kuwa gerezani, waliochagua kuwa gerezani ni wao. Nikasema mimi sina shida wala sina kisasi na mtu yeyote, niko tayari kukutana na yeyote, mbaya wangu na mwema wangu, lakini nitakutana naye katika mazingira ya uwazi na ukweli. Wakasema wakubwa huko wanataka mkutane kikao cha faragha. Nikasema sina faragha katika jambo hili, ili jambo limebeba maslahi ya watu wengi, sina faragha. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anataka tuonane, niko tayari kukutana naye, wala sina shida, sina kiburi cha kukataa kuonana na kiongozi wa nchi. Umpende usimpende, she the head of state. Sasa unapokuwa kiongozi wa watu, haupashi kuangalia your personal ego, unaangalia interest, wider interest za bigger audience unayoiongoza. Nikasema I'll go meet the president as long as sio kikao cha siri. Wakasema sawa, Itakuwa kikao cha wazi. Akasema that is fine, nitakwenda. Mheshimiwa Rais alizungumza mambo mawili ambayo sijawahi kuya disclose, naomba ni ya disclose leo. Na najua dunia inasikia. Naheshimu sana mazungumzo unayofanya na kiongozi mwenzangu yoyote yule wa ngazi yote. Cha msingi sana, rais alinipa pole. Alinipa pole. That is human. Huo ni ubinadamu. Kwa sababu yeye ndio alio authorize mimi niwekwe ndani. Ameweza kurudi na kusema pole Mheshimiwa Mbowe. In itself was a cure. Kwa mtu mwenye busara unaelewa rais sio mtu, rais ni taasisi. Kuna watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuna makundi mbalimbali, kuna chama chake, vyote vinamtia pressure. Lakini apology, nani katika ulimwengu huu atapewa apology na rais aseme sitaki msamaha wako? Mwambie, Madam President, I'm fine. Na nashukuru mmenitoa gerezani baada ya ushahidi wote wa serikali yako na vyombo vyako vya ulinzi na usalama dunia kuusikia. Pengine ungefikia uamuzi huu wiki ya pili baada ya mimi kuwekwa kizuizini, Watanzania wasingejua level ya uonevu ambao nilikuwa nimefanyiwa. Kwa nashukuru ulichelewa kufanya maamuzi haya. Now the world knows the truth kuhusiana na mashtaka ya ugaidi ambayo mlinipa. Hilo la kwanza la msingi. La pili, rais aliniambia, hebu nieleze matatizo yote ambayo ninyi ndani ya Chadema mnafikiri mnayo, tuone tunayashughulikia namna gani. Nikaambia, Madam President, Chadema is an institution. Nimekuwa gerezani kwa miezi 8, chama hiki kiliongozwa na viongozi wenzangu wakati mimi niko gerezani. Siwezi kuwa na haki ya kutoka gerezani fresh nikaanza kukuambia matatizo ya Chadema kabla sija consult viongozi wangu wengine ambao walikiendesha chama hiki, waliendesha taasisi hii kwa miezi yote 8 niliyokuwa gerezani. Kwa hiyo leo, Madam President, sina cha kukulilia, lakini nakushauri tuweke misingi ya kuelezana hayo unayotaka nikueleze. Kwa hiyo tukazungumza na Mheshimiwa Rais. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, yale ya Chadema tutakuletea, lakini tutakuletea kama tutaweka msingi leo kwenye kikao chetu cha kwanza. Otherwise matatizo yetu yanaeleweka. Akaambia, hey, Mbowe unasemaje baba? Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ninachokuomba cha kwanza, tukubaliane yale ya msingi. Sisi kama chama tumekuwa tunajenga narrative ya haki katika nchi. Ninyi kama Chama cha Mapinduzi na serikali mmekuwa mnajenga narrative ya amani katika nchi. Nachokuomba Madam President, tuachane na narrative ya amani, tujadili narrative ya justice, haki. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye mahakama, haki kwa wakulima, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa watoto wetu, haki to everybody, freedom and liberty that culminates into justice. Tukubaliane Mheshimiwa Rais, kama tunajadili justice kwenye nchi, count me in. Lakini kama tutaendelea propaganda ya amani, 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 artificially created narrative, Hatutakuwa na sababu ya kukuletea matatizo yote ya Chadema na matatizo ya nchi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.